Na swala hilo pia kumekuwepo na marekebisho mbalimbali, huenda Simba wakafanya marekebisho eneo lao la kiungo ukabaji. Nazungumzia ambayo ilikuwa inachezewa na James Kotei the Iron Man ambaye anadaiwa pia huenda akarejea, ambaye amekuwa na mahusiano mazuri sana na Simba tangu kuondoka kwake, kwa sababu hakuondoka kwa vita. Kwa hiyo kumekuwa na uhusiano wa hapa na pale kwenye mambo yao, lakini kumekuwa na utamaduni pia wa dunia ya siku hizi kuhitaji viungo wakabaji wa aina James Kotei. Timu ndizo ambazo wanakuwa wanacheza, lazima kuwe na viungo. Timu nyingi zinacheza na viungo wakabaji wawili. Mara nyingi timu ambayo inacheza na kiungo wakabaji moja, ujue kwenye viungo washambuliaji watakuwa mbele yao, maana yake kuna kiungo mmoja atakuwa ana uwezo wa kukaba. Lakini timu kama Simba tumeshuhudia kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa Young Africans ambao ulichezwa Machi 8 na tuliona udhaifu ambao ulikuwepo, kuzidiwa kwa Mkude, licha ya kwamba alipambana kiume sana, lakini ni kama alizidiwa kwa kukosa mtu ambaye angemsaidia na yeye kwenda kufanya recover. Licha hivyo ni kwamba huenda kukawa na uwezekano mkubwa pia kurejea kwa mchezaji kama James Kotei, licha ya kwamba nimekuambia eneo la goalkeeping litafanyiwa marekebisho makubwa, ikiwa ni pamoja na kumpata goalkeeper wa kimataifa. Lakini kwa upande wa kiungo mkabaji, Kotei anatajwa kwamba huenda akarejea, licha ya kwamba uongozi umetazama hilo kwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye bado yupo, lakini pia alifanya vizuri sana chini ya mwalimu Aussems Patrick, lakini akaondoka, ambaye kama angekuwa chini ya mwalimu Steven nadhani mambo ingekuwa mazuri kwa sababu ya formation ambayo amekuwa akicheza. Mwanzo alikuwa anatajwa Papy Kabamba Tshishimbi ambaye sasa hivi inadaiwa kwamba mambo yamekaa vizuri na kupitia kwa miongoni mwa viongozi wa serikali pia ambaye ni shabiki wa Young Africans, namzungumzia Anthony Mavunde, amekana kuzungumza na GSM na huenda Jumatatu ikatangazwa kwamba Tshishimbi amesaini mkataba tayari wa kwenda kuitumikia klabu ya Young Africans, licha ya kwamba alidai kwamba yuko huru, lakini mambo ni karibia yanakamilika. Imekuwa utamaduni wa dunia, timu nyingi haziwapi nafasi kubwa viungo wa kabaji defensive midfielder wale halisi kama Real de Madrid waliwahi kumuuza Claudio Makelele, Simba walikubali pia James Kotei aondoke. Ni moja kati ya stori ngumu sana duniani ambayo unaweza ukaanza kuzizungumza. Wakati Simba anaruhusu Kotei anaondoka, sijajua ilikuwa labda ni pendekezo la mwalimu Aussems Patrick ama nini ambacho kilitukia hapa, lakini bado kulikuwa kuna nafasi ya Kotei kuendelea kucheza na bado nafasi yake imeendelea kuonekana kwa sababu alikuwa akishirikiana na Mkude vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tuliona kazi yao ilivyokuwa. Nimetazama Simba mara baada ya Kotei kuondoka, wana shida kubwa sana ya eneo hususan kwenye transition offensive na pale defensive, ambao ukiangalia wanakuwa na weupe sana kwenye counter attacks, wanakuwa weupe sana dhidi ya timu zinazopita zaidi katikati. Hakuna mtu wa kuwapa balance ndani ya kikosi chao, wanakuwa na ile poor screening. Ukiangalia zikipigwa zile counter attack, kama kuna mtu ambaye ni striker anayejiamini anakatiza katikati ya msitu, utaona shughuli ambayo mara nyingi wamekuwa wakiipata, na hata marking inakuwa mbovu. Ukiangalia namna ambavyo Mkude alimkaba Bernard Morrison, alikuwa huna haja ya kufanya kile alichokifanya, alikuwa na haja tu ya kugusa mpira na kuendelea na shughuli zingine. Angekuwa na mtu wa kuzifanya hizo kazi angezifanya mapema, kwa sababu alianzia mbali mpaka anafika kwenye box na kufanya yale ambayo yalifanyika. Simba bora ni ile ya 3 man midfielders, ile ya 4-3-3, Kotei akibaki kiungo wa chini zaidi ya deepest of all, lakini Kotei aliwapa jeuri Simba wakacheza mpaka 3-5-2. Mara nyingi walicheza mstari mitatu, lakini kwa sasa Simba inajilinda kwa kushambulia. Ni wazuri tu wakiwa na mpira ila kupora ni changamoto, yani ball recover pale ambako kuweza kuchukua mpira kwenye miguu ya wapinzani imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ili unaweza ukalidhihirisha pia ama ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukalizungumzia kwa upande wako kinagaubaga. Simba si wazuri sana kwenye kunyang'anya ama kuchukua mipira miguuni kwa wapinzani, kitu ambacho pia huenda kikawapeleka katika hali mbaya endapo kama wataelekea kwenye michuano ya kimataifa. Hili liko wazi, lakini kwa upande mwingine ukimwangalia Mkude anatumika kama mkabaji ila hakupi ile asilimia 100 ya defense. Mara nyingi anajitafasiri kama 50-50 midfielder, mara nyingi anakuwa eneo ambalo sio sahihi. Analainika sana Simba kwenye counter attacks, bado anakosa ile nidhamu Ya kucheza kama eneo hilo, hususan utimamu wa kimatendo na changamoto pia za kuondoa ile mipira ambayo mara nyingi inakuwa inaambaambaa. Ukiangalia zikipigwa counter attack, kuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia vizuri, Simba inapata tabu. Kwa maana kwamba ukiangalia Mohamed Hussein amepanda, ukimwangalia Shomari Kapombe amepanda, mara zote alitaka yeye ndo afanye recover kama kiungo mkabaji, lakini mara zote naye unamkuta ameenda kufanya zile pasi za mwisho kwa sababu timu inamiliki mpira kwa muda huo. Kwa pale wanaponyang'anywa mipira mara nyingi inabaki kuwa ni changamoto. Gerson Furaha huenda anatumika eneo hilo, ila ana ubora mmoja wa coverage, yani kukaba eneo na ni mzuri sana akiwa na mpira, lakini timu nyingi zinacheza mipira ya juu, hana ubora hapo tu, lakini timu nyingi zinapenda physical battle, ule mchezo wa mabavu, na hana ubora huo. Hapo ni wazi kwamba kiungo wa chini kina shida kubwa sana, kina wachezaji ambao wengi kuliko ina wachezaji ambao ni viungo wengi wa wachezeshaji kuliko wakabaji. Hilo linaonekana na liko wazi kwa upande wa Simba, na hawa wachezeshaji mara nyingi hawana uwezo wa kukaba. Kwa hiyo ndio maana Simba ndapo akinyang'anywa mpira utamwona aliyenyang'anywa mpira amesimama na mambo yanaendelea. Kwa hiyo Kotei hakuwa mpiga pasi mzuri, hakuwa mfurahishaji ama hakuwa mfurahisha majukwaa sana, ila alikuwa ni objective player, mchezaji zaidi wa majukumu yake na kutimiza kile ambacho ndio ilikuwa sifa yake kubwa. Yaani watu eneo lake ilikuwa ni kitu kizuri sana kirahisi kwa Kotei akabe, kisha awepo mtu juu yake asambaze mipira. Alikuwa ni mkata umeme haswa. Mchezo ama mechi zote Simba mtazame dhidi ya Uri Songo, mechi mbili za Young Africans, unagundua silaha zao zilikuwa ni kupita kati, yani in plays, na ni tabu mpya kiufundi ndani ya Simba kwa sasa hivi, na kama wataelekea kwenye michuano ya kimataifa watakuwa na kazi ya ziada tena ya kumlaumu goalkeeper Manula kama pia wasipopata goalkeeper mwingine. Mechi zote pia mtazame kwenye mechi ambazo zilipita wanahitaji kiungo mkabaji Tanzania. Kwa Tanzania kuna mchezaji kama Novatus Dismas, Papi Shishimbi, au naweza pia kwenda nje ya mipaka kumchukua mkabaji kumsaidia kazi. Plani ya muda mfupi kwa kumtazama wangu ni plani ambayo wanaweza kukitazama kwa haraka Simba ili usiwatese na kuweza kupata wakati mzuri tena wa kuweza kuivana. Unaweza kumtazama James Kotei kikosini kama watamkosa kabisa katika dirisha hili kubwa, wanaweza wakatazama kwa kiasi kikubwa kwa wachezaji ambao watawakosa, lakini wana nafasi nzuri pia kuangalia namna gani ya kuweza kufanya kwa upande wa mtu kama James Kotei ambaye kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye alishaivana, alisha kuwa na zile pattern na wachezaji walioko ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nadhani litakuwa ni chaguo sahihi kwa ukabaji kama ataamua kuweza kuamua nini ambacho wakifanye, nini ambacho wasikifanye kwa wakati sahihi kuendana na kile ambacho wanakifanya. Karibu tena wakati mwingine katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari, lakini mengi zaidi tunaendelea kujuzana kuhusiana na taarifa hizi za kujiri. Simba wana chaguo zuri la kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata goalkeeper wa kimataifa ambaye atakuja kuwa mbadala, lakini pia kusaidizana na Aish pamoja na mwenzake Beno David Kakolanya ambao kuna mapungufu kadhaa amekuwa akionyesha, lakini kwenye michezo ya kimataifa huko tunakoelekea, maana yake watakuwa na kazi ya ziada pia ya kuweza kuifanya. Kama atampata kiungo mkabaji, namzungumzia Kotei, wakampata goalkeeper wa kimataifa ambaye atakuwa na uwezo mzuri, wakapata beki wakati wawili ambaye anatajwa Bakari Mwamnyeto, naona ni chaguo sahihi kwa upande wa Simba kama atampata, na beki mwingine mmoja, lakini wapate pia na mshambuliaji kama anavyotajwa Shonga. Haya inaweza kuwa ni chaguo sahihi, lakini pia kwa kiungo mwingine ambaye anachezesha vizuri, kwa sababu nimesikia tetesi za Chama kuondoka, nadhani kuna Kikoti pale Namungo anaweza akafanya mbadala na mambo yakakaa uzani ukakaa sawa, tukazungumza mambo mengine kunako msimu 2021. Aishi Salum Manula pamoja na mwenzake Beno David Kakolanya ni kwamba amegeuka kuwa magolikipa muhimu sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba pale anapotumika Manula benchi anakuwa Beno David, lakini anapotumika Beno benchi atakuwepo Aishi Salum Manula. Ikumbukwe pia kutoka Januari 4 katika mechi kadhaa hapo alicheza Beno David Kakolanya kwenye michezo kadhaa ambayo mwalimu Sevan aliweza kumpa nafasi na kuweza kutumika katika michezo hiyo, lakini kwa sasa hivi ni kama kuna jambo linataka kuingia kati hivi kwenye usajili utakaofanyika mwezi wa sita, kwa maana kwamba kama wanataka kupata goalkeeper mwingine mahiri wa kimataifa ambaye huenda akatoka nje ya jirani ya Kenya, Uganda na maeneo mengine kama hayo, bado haijaelezwa rasmi ni maeneo gani ambako atatokea, lakini kuna mabadiliko ambayo yanataka kufanyika ambayo ni ya kuhakikisha kwamba eneo hilo la magolikipa linakuwa imara pia kama ambavyo eneo la mabeki wakati limeendelea kufanyiwa kazi kadiri siku Zinavyosogea. Tumesikia taarifa mbalimbali za wachezaji ambao mwalimu ameweza kuandika ripoti juu yao akiwa anaonekana ndio anaowahitaji kuja kufanya marekebisho kwenye kikosi chake katika msimu wa 2021, lakini pia kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini ndani yake pia limeibuka lingine kwamba kuna nafasi nyingine tena ya kuhakikisha kwamba wanapata goalkeeper ambaye huenda akawa ni suluhisho na mwarobaini kwenye michuano ya kimataifa, kwani Aish amekuwa akifungwa magoli ambayo mara nyingi amekuwa akileta lawama hadi kwa mashabiki, ambao umekuwa ni mjadala pia wa hapa na pale, na yamekuwa ni mambo yanayozungumzwa sana kuhusiana na hali hiyo ambayo imekuwa ikitokea ama ikitukia, na kwa hivyo ni kwamba kuna uwezekano akaongezwa golikipa ama mmoja akaondolewa kati yao wawili, namzungumzia Beno au Manula, mmoja akaondolewa ili kuweza kupata replacement ya golikipa mwingine wa kimataifa ambaye yeye atakuwa ni uhakika kwenye michezo mikubwa mikubwa ambayo atakuwa anacheza Simba, kutokana na aina ya michezo ambayo amekuwa akicheza na magoli ambayo amekuwa akifungwa Manula, ambayo hata mashabiki wenyewe pia wamekuwa wakilaumu sana kutokana na hali halisi ya kile ambacho mara nyingi kimekuwa kiwakuta ni kwa sababu tu wanakuwa hawana solution ya baadhi ya mambo ambayo yanakwenda. Wakati ligi kuu ikiwa imesimamishwa ama imesimama kwa muda kwa baadhi ya klabu za ushiriki mashindano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mashindano mbalimbali, michezo ulimwenguni kote, na kwetu Tanzania tuliitikia hilo na serikali ilifanya haraka kutokana na janga la corona ambalo limesababisha idadi kubwa pia ya ligi barani Ulaya kusimama hadi Aprili 3 kabla ya mashindano mbalimbali kuanza, endapo hali itakuwa tulivu. Lakini hivyo hivyo pia ni timu mbalimbali zimeendelea kufanya research ama uchunguzi wa hapa na pale kuhusiana na hali halisi, lakini nini ambacho timu nyingine zinataka kufanya na kuweza kuona namna gani pia kuweza kufanya marekebisho pale ambako litafunguliwa dirisha, basi mambo yaweze kuwa mazuri na waweze kufanya usajili ambao unaendana na matatizo alionayo, kuendana na ripoti ya mwalimu kadiri ambavyo tayari ameshakwisha kuiandika Sven na ameiwasilisha kwa uongozi. Nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wanaijadili kwa kina kuona namna gani, jinsi gani na nini ambacho kinatakiwa kufuatwa ili kujua hali halisi ya uhalisia wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini upande mwingine ni kwamba Simba wamekuwa na mapendekezo mengi sana ya wachezaji, licha ya kwamba mwalimu amepeleka ripoti ya wachezaji watano, lakini inadaiwa kwamba eneo ambalo linajadiliwa zaidi ni eneo la ulinzi, kwa maana kwamba eneo la mabeki, lakini pia eneo la kumpata mshambuliaji ambaye atasaidizana na kina Meddie Kagere kuweza kufanya maajabu zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi wanatazama kwenye eneo la magolikipa ambalo limekuwa na tatizo pia, licha ya kwamba wamekuwa wakiona tatizo kubwa liko kwa mabeki, lakini hata golikipa wanadai kwamba kuna tatizo kubwa pale ambako Manula anapigiwa mashuti ya mbali, mara zote amekuwa ni mdhaifu kwenye mipira hiyo. Kwa hiyo mara zote amekuwa akifungwa na imekuwa ni tatizo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanataka sasa kama kuweza kufanya solution au kupata suluhisho ya tatizo hili ambalo huenda likawachukua muda mrefu pia kuweza kulisolve kama wasipoangalia vizuri, kwa sababu wanatazama goalkeeper atakayekuwa kimataifa ni mara chache sana, na imekuwa ni muda sasa Simba hawajapata goalkeeper wa kimataifa, yani hawajawa na goalkeeper wa kimataifa kwenye kikosi chao. Licha ya hivyo ni kwamba bado wameendelea kupambana kuona nani anaweza akafaa kuweza kuziba ama kuja kuwa goalkeeper wa kudumu, lakini pia wa uhakika kwenye mashindano ya kimataifa ambayo huenda wakawa washiriki Agasti mwaka huu kama mambo yakikaa vizuri, kutokana na ugonjwa huu na janga hili la virusi vya corona ambalo kisema kweli ni kwamba limechukua nafasi sana na linaendelea kuzungumzwa kila kona kuhusiana na hali halisi ya mambo yalivyo, na ndo majanga ya dunia haya yalivyo, na sote tunafahamu fika kuhusiana na uhalisia wa yale ambayo huenda yakawa ndo mambo ambayo yameuteka ulimwengu kwa sasa hivi. Licha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini haya ni miongoni mwa hayo. Kusokana karibu tena wakati mwingine, kesho na subscribe, mara baada hapo bonyeza alama ya kengele, lakini utaendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Kama utayaacha maoni yako, naamini tayasoma.